Habari za leo waandishi wa habari pamoja na Watanzania kwa ujumla. Majina yangu naitwa Ashura Mashaka Masudi, katibu wa kanda ya kati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo hii kwa niaba ya chama kanda ya kati ninahitaji kuongea na Watanzania kwa ujumla kutokana na msimamo wetu wa no reforms no election. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo, lakini pia pongezi zangu naomba ziwaendee Watanzania wote ambao wanatuunga mkono sisi wanachama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia naomba ni washukuru wanachama pamoja na viongozi wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kwa ngazi zote kwa kuendelea kupambana bila kujali vitisho vinavyoendelea ndani ya chama chetu. Chadema ni chama cha siasa ambacho kinapitia madhira magumu sana, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri. Kwa hiyo naomba pongezi hizi ziwafikie viongozi wenzangu kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya matawi kwa kuendelea kukipigania chama na kukilinda chama. Lakini pia naomba niwapongeze Watanzania na wananchi wa kanda ya kati, yaani mkoa Singida, Dodoma na Morogoro, wanachama kwa kuendelea kutuamini na kushindwa kuteteleshwa na mambo yanayoendelea ya hamahama. Mmeonyesha ukomavu mkubwa sana kwamba nyie mpo kwa ajili ya chama, hampo kwa ajili ya watu. Kwa hiyo hizo pongezi naomba ziwafikie na Mungu azidi kuwapa ustamilivu hadi pale tutakapofikia mwafaka wa kupata reforms na tuingie kwenye uchaguzi kama chama cha siasa. Leo hii nimesimama mbele yenu kuweza kuongea misimamo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo dhidi ya kampeni yetu ya No Reforms No Election. Ndugu waandishi wa habari, baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, chama chetu kilikuja na msimamo wa kichama kwamba bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi chama chetu hakitaingia kwenye uchaguzi 2025, uchaguzi mkuu. Na mchakato huu wa kudai reforms au tume huru haujaanza leo. Naomba niwarudishe nyuma kidogo tu. Mwaka 1992 wakati tunaanza mfumo wa vyama vingi vya siasa, wanaharakati wengi ikiwemo na tume ya Jaji Nyalali waliweza kupendekeza kwamba tume ya uchaguzi ibadilishwe kwa sababu tume iliyopo ambayo imetokana na katiba ya 1977 ni tume ambayo ipo kwa mfumo wa chama kimoja cha siasa, na ndio hiyo hiyo tume tulionayo hadi leo 2025. Lakini sisi kama chama, mchakato wa kudai tume huru haujaanza leo. Tulipoanza programu yetu 2021 ya plus 255 tulikuwa na ajenda nyingi, lakini mojawapo ambazo tuliweza kuziongelea kwenye mikutano ya hadhara, tuliweza kufikisha salamu kupitia maandamano tuliyoyafanya. Tulikuwa na ajenda ya katiba mpya. Tulihitaji katiba mpya ambayo ni sheria mama iliyobeba sheria zote. Lakini pia tulikuwa na ajenda yetu ya tume huru. Na hata pale tulivyoweza kuingia kwenye maridhiano kama chama, tuliweza kujadili mjadala wa katiba mpya pamoja na tume huru. Kwa hiyo baada ya uchaguzi wa mwaka jana 2024 Novemba, kuona uchafuzi uliofanyika hauna tofauti na mwaka 2020, hauna tofauti na mwaka 2019, msimamo wa chama wa mwezi Disemba 2024 tulisema bila mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi Chadema hatutaingia kwenye uchaguzi. Na kauli hii hatukumaanisha kususa uchaguzi. Naomba tuelewane watawala, naomba tuelewane nyie vyama vikaragosi. Sisi hatujasusa uchaguzi. CCM inatambua chama ambacho ni tishio kwa utawala uliopo ni Chadema.
Bila shaka sisi hatuwezi kuogopa uchaguzi, inaeleweka hiyo, na tunayo jeuri hiyo kwa sababu sisi tunajivunia nguvu ya umma. Hivyo basi, waandishi wa habari, naomba niwaambie kitu kingine. Swala no reforms no election, baada ya kuwa ni msimamo tuliouweka 2024 Disemba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru Watanzania kwa kuifanya ni ajenda yao, kwa sababu wanayajua madhira ambayo tumeyapitia kwa vipindi vyote vitatu vya uchaguzi. 2019 baada ya engua engua ya asilimia zaidi ya 95 ya wagombea wetu wakatolewa kwamba hawajui kusoma na kuandika. Hiyo Watanzania walishuhudia. 2020 chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kimeweka wagombea majimbo yote 264, lakini tuliambulia kumpata mbunge mmoja tu. Hilo lilikuwa ni anguko kwa chama cha siasa. Na sio kwamba ilitokea kwa Chadema tu, vyama vyote pinzani vilivyoingia kwenye uchaguzi, hata vilivyokuwa na sifa ya kushinda havikuweza kutangazwa. Ndugu wa Tanzania, no reforms no election sio kauli ya kihaini kama ambavyo amebebeshwa mwenyekiti wetu Tundu Lissu kwamba ni mhaini. Haya ni madai ya kawaida ya haki. Tunahitaji haki na uwanja sawa wa kiuchaguzi sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Watanzania wenyewe wanahitaji usawa na haki katika michakato yote ya kiuchaguzi. Hao Watanzania nao waongelea ndo hao hao wagombea. Hao Watanzania nao waongelea ndo hao hao wapiga kura ambao wanahitaji wapate uwakilishi kutoka ngazi ya chini hadi juu, yani kwa maana ya kwamba serikali za mitaa tupate uwakilishi wa vyama vyetu vya siasa, lakini pia tupate uwakilishi kwenye ngazi ya madiwani, tupate uwakilishi kwenye ngazi ya wabunge, na tupate mwakilishi kwa maana kwamba rais anayetokana na chama cha siasa. Tunasikitika kwamba kwa awamu za chaguzi zote tatu zilizopita tumeweza kupoteza uwakilishi halali katika uwakilishi huo. Baraza la madiwani tumepoteza kama vyama vya siasa. Tumejikuta kwa miaka 5 uwakilishi wa asilimia 99 ni wa CCM, kitu ambacho sio halali. Lakini pia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumejikuta kwa asilimia zaidi ya 97 wawakilishi wote ni wa Chama cha Mapinduzi ambao wameingia kwa uporaji wa kura. Watanzania waliona, Watanzania walishuhudia, Watanzania hao hao wamepigwa mabomu na wengine wamepigwa risasi za moto na kupoteza maisha katika vipindi vya chaguzi hizo tatu. Ndiyo maana no reforms no election ilipokelewa kwa mikono yote miwili na Watanzania waliokuwa wamekwisha kata tamaa, wakiamini kwamba vyama vyote pinzani ni zao la CCM. Ndiyo maana tukipigwa kwenye uchaguzi tunarudi kulala. Hivyo basi, tulipokuja na tamko hilo kama chama, Watanzania wengi wameweza kutuunga mkono kwa sababu walikuwa wameshakata tamaa ya kuendelea kupiga kura. Hata ushahidi tunao. Wasimamizi ambao mmekuwa mkisimamia uchaguzi mnalifahamu hilo kwamba takwimu ya wapiga kura imeendelea kupungua tangu tulivyomaliza uchaguzi wa 2015. Trendi ile iliendelea kushuka. Haijashuka kwa sababu wapiga kura ni wachache. Haijashuka kwa sababu wapiga kura walikuwa ni wagonjwa. Ilishuka kwa sababu hawauoni umuhimu wa kwenda kupiga kura. Kwa maana hiyo, sisi kama Chadema, baada ya kuona tumepitia madhila hayo yote ya 2019 na 2020, mwaka jana 2024 mwezi wa kwanza, vyama na wadau wote wa kisiasa waliweza kushiriki Kutoa mapendekezo yao, na chama chetu kama mojawapo ya vyama vya siasa tulienda na mapendekezo yetu chini ya usimamizi wa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa John Mnyika. Tulikuwa na mapendekezo mengi sana ambayo kama yangetekelezwa, msiba wa kulilia tume huru usingekuwepo, michakato ya kiuchaguzi isingekuwa ya kibaguzi, ya kiukandamizaji, bali tungepata michakato iliyokuwa huru na usawa. Yako mapendekezo mengi, nitaomba niyaseme, yani madai yetu tuliokuwa nayo kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tulohitaji yafanyiwe mabadiliko ili tuweze kuingia kwenye uchaguzi ambao ni huru, atakayeshinda aweze kutangazwa. Waheshimiwa wananchi pamoja na waandishi wa habari mlioko mbele yangu, madai yetu yalikuwa ni mengi. Nitaenda kwa baadhi tu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kupitia hao viongozi wao waandamizi, kupitia hao wadau, kwa mfano nani huyu rais mstaafu Jakaya Kikwete amekuwa akipotosha umma. Mnapotosha umma CCM. Ndiyo, kuna reforms mmezifanya ni zinazowafeva nyie, zipo kanuni mmeziweka zinazowafeva nyie, zinawasaidia nyie Chama cha Mapinduzi na kutuumiza sisi vyama vingine. Lakini madai ambayo yanaweza yakaleta uhuru na usawa hamjaweza kuyagusa. Mojawapo ni haki ya kuhoji matokeo ya urais mahakamani. Hii ipo kwenye katiba kwamba mwananchi mgombea mwenza hana haki ya kwenda kutoa malalamiko yake popote pale baada ya rais kutangazwa. Sisi kama Chadema tukadai kwamba tumepitia chaguzi nyingi ambazo zina ushahidi kwamba marais hawakushinda. Kama marais hawakushinda, tukaweka madai yetu, mpiga kura au wapiga kura wawe wana haki ya kwenda kutoa malalamiko yao au kudai kuhoji matokeo ya rais mahakamani. Nini maana yake? Maana yake mpiga kura awe mmoja, liwe kundi kubwa, linapoonyesha na linapokuwa na ushahidi kwamba rais aliyepitishwa sio rais aliyechaguliwa na Watanzania, basi tukapate nafasi ya kwenda kulalamika wapi? Mahakamani. Kama ni kura zihesabiwe, kama ni uchaguzi urudiwe, ni haki ya mwananchi, ni haki ya mpiga kura, lakini sheria yetu hairuhusu. Ni marufuku kwa mpiga kura kupinga matokeo ya rais. Unaweza ukaona ni kwa aina gani kuna ukandamizaji katika hiyo sheria. Lakini pia moja ya madai yetu pia ni aina ya wabunge walioko wanaotuwakilisha kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanaotoka bara na wanaotoka na majimbo yaliyoko Tanganyika. Kwa mujibu wa katiba ya sasa, tumekuwa na utitiri wa wabunge, hususan viti maalum wasiokuwa na kazi kwa jamii. Kama tunaamini ya kwamba wabunge au madiwani ni wawakilishi wa Watanzania, lakini kwenye viti maalum imekuwa tofauti, kwa sababu pesa wanayolipwa ni pesa ya wananchi. Tunahitaji au tulipendekeza sisi, madai yetu ilikuwa ni kwamba tuwe na wagombea wawili kila jimbo, ambapo itazingatia jinsia, awe chama kitoe mwanamke na kitoe mwanaume kuingia katika kinyang'anyiro cha ubunge, ili tuondoe hawa wabunge wa viti maalum ambao wanawajibika kwenye vyama vyao vya kisiasa badala ya kuwajibika kwa wananchi. Iwapo wanalipwa pesa kwa pesa kodi ambayo ni ya wananchi, tunahitaji sisi wabunge wa viti maalum hii nafasi iondolewe, lakini mwanamke na mwanaume wakashiriki sawa katika mchakato wa ndani ya vyama vyao, vyama viweze kuwasimamisha hawa watu wawili, mwanamke na mwanaume ambaye amepata kura nyingi.
Wakawakilishe kutafuta kura, na watakaoshinda, yawezekana akashinda mwanaume wa Chadema na akapata kura nyingi, na aliyefuatia kawa, na kila mmoja akapigiwa kura kwa jina lake. Kwa maana kwamba yule mwakilishi wa Chadema mwanaume akipata kura nyingi, halafu huyu mwakilishi wa kike wa CCM wa Chadema akapata kura chache, lakini mwakilishi wa kike wa kule CCM akapata kura nyingi, basi hao wakatangazwe kuwa wawakilishi wa hilo jimbo. Tutakuwa tumepunguza hela ambayo inaenda kwa ajili ya viti maalum, hususan CCM mna viti maalum wengi ambao hawana kazi, hawana tija kwenye jamii zetu, wapo kwa ajili ya kutukuza na kupiga makofi tu bungeni. Tunahitaji wawakilishi halali ambao wanaenda kuongelea changamoto za Watanzania. Lakini pia moja ya madai yetu kwenye hii mifumo iliyopo, sisi tulikuwa tunataka katiba iruhusu mgombea binafsi. Kuna watu kwenye vyama, kuna mambo mengi. Waandishi wa habari mmeona yanayoendelea hata kwenye Chama cha Mapinduzi. Asiyekuwa na nguvu hawezi kupenya. Asiyekuwa na nguvu ya fedha hawezi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Wapo watu wanyonge kama mimi hapa ambaye sina pesa nyingi za kuonga kununua kura. Hao watu wapewe nafasi, kwa sababu nao ni binadamu, wanayo haki ya kugombea na kupigiwa kura. Hao wagombea binafsi wapewe fursa nayo ya kugombea ili waingie kwenye mchakato, isiwe tu ni kwa vyama vya siasa kama inavyosema katiba ya wakati huu. Lakini pia tuna madai mengine, sheria za utenguzi wa wagombea uondolewe. Hii sheria imekuwa ikitumiza sisi vyama pinzani tu, sisi vyama pinzani tu, tena Chadema ambao watu tunakuwa na wawakilishi ambao wapo kila maeneo, tumekuwa tukienguliwa hata kwa kusingiziwa. Sisi tunapendekeza kwamba aondolewe mtu, yani madai yetu ni kwamba aondolewe mtu iwapo hajakidhi matakwa ya kikatiba. Katiba inasema nini? Nani awe diwani? Katiba inasema nini? Nani awe mbunge? Katiba inasema nini? Nani awe mwenyekiti wa serikali za mitaa, serikali za kijiji au serikali ya kitongoji, nani au mwenyekiti wa kitongoji? Sheria inasemaje? Hiyo sheria ndio imuondoe. Kama mtu hajui kusoma na kuandika, aondolewe. Lakini makosa ya kibinadamu ni haya: amekosea mtu hata herufi moja au jina lake ni Ashura, mwisho amesahau kuweka A, kwamba huna sifa ya kuwa mgombea. Huo ni uonevu. Hakuna mwanadamu yoyote asiyekuwa na makosa. Ndio maana tunahitaji makosa ya kibinadamu, kwamba kuna errors ndogo ndogo ambazo tunaweza katiba ikamruhusu mtu afanye marekebisho badala ya kuenguliwa. Lakini natuma salamu kwa watu wa CCM na wasimamizi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakituonea sana. Kwa nini sisi tuingie kwenye uchaguzi ambao tunajua hata mwanasheria anaweza akaambiwa kwamba hajui kusoma na kuandika? Tunaye mgombea ambaye ni mwanasheria, aligombea mwaka 2020 na alienguliwa jina lake kwamba hajui kusoma na kuandika, mwanasheria, yani graduate. Alafu ni kwa sababu tu mwanachadema. Ila CCM huwa hawakumbani na hayo matatizo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mifumo ambayo ni kandamizi na ya kibaguzi ya namna hiyo. Tunahitaji mifumo huru yenye usawa ambayo italeta tija kwa Watanzania wote. Kitu kingine ambacho baadhi ya vitu ambavyo tulidai, tunataka muundo wa tume huru, tume ya uchaguzi. Ili iwe huru, lazima tuondoe mamlaka kwa rais. Katiba tulionayo sasa hivi imempa mamlaka rais, yeye ndo aweze kuteua mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, yeye ndo aweze kuchagua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, sijui nini. Hiyo kitu inaleta bias. Kwa mfano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. How comes atakuwa fair? Anayewalipa mshahara.
Watawezaje kupinga? Sasa ili kuondoa hizo propaganda hizo, tunahitaji tume huru, kwa maana kwamba mchakato wa uteuzi wa hawa wajumbe wa tume iwe huru, kuwepo na kada mbalimbali ambazo zitakuwa ni wajumbe wa usaili walipa mshahara. Watawezaje kupinga? Sasa ili kuondoa hizo propaganda hizo, tunahitaji tume huru, kwa maana kwamba mchakato wa uteuzi wa hawa wajumbe wa tume iwe huru, kuwepo na kada mbalimbali ambazo zitakuwa ni wajumbe wa usaili. Mbali na hawa makamishina ambao watashiriki katika kuteua huu muundo au hawa viongozi wa tume huru, lakini vyama vya siasa vikubwa vishiriki, taasisi za kidini zishiriki, asasi za kiraia zishiriki, lakini pia hawa washiriki wawe huru pia, sio wawe appointed, yani wawe na maelekezo kutoka kwenye serikali kwamba tunamhitaji mwenyekiti wa Chadema na katibu wa Chadema. Hapana, Chadema yenyewe ndio ijue inampeleka nani ambaye anaenda kukiwakilisha chama. Hii yote tunakwepa rushwa, tunakwepa kuwa mali ya mtu ili aende kuwakilisha, tuweze kupata muundo ambao tume itakuwa huru isiyofuata maelekezo kutoka kwa rais. Lakini moja ya madai yetu pia, tume iwe na mamlaka kamili ya kugawanya majimbo. Tumeona katiba yetu ya sasa, yani sheria inasema kwamba mwenye kuweza kutoa kauli ni rais. Yani rais ndo akilala akiamka, akishauriwa na wapambe wake wa CCM, ndo awaambie jamani, hivi mnajua lile jimbo la Dodoma mjini lile tuna upinzani mkubwa sasa, kwa nini tusiligawanye? Bila kujali zile criteria za kugawanyaji wa majimbo, rais ana uwezo wa kualala na kuamka na kaamua kugawanya kulingana na hali ya kisiasa iliyopo maeneo fulani. Sasa hilo tunalikataa sisi kama Chadema. Tunahitaji tume huru, hiyo tume ya uchaguzi ikawe huru, ikawe na mamlaka kamili, yenyewe ndio ipitie mfumo mzima wa bara na visiwani, ni namna gani tuweze kugawanya majimbo kulingana na vigezo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Lakini sisi pia tulikataa tukasema hivi, madai yetu tuwaondoe wakurugenzi wa halmashauri kuwa maafisa wa uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Shughuli zote za uandikishaji wa mpiga kura, ndugu wananchi, inafanywa chini ya mkurugenzi ambaye mkurugenzi ni mteuliwa wa rais. Lakini kwa hivi karibuni hiyo nafasi imehojiwa na kada wa kisiasa. Wakurugenzi wote hadi sasa wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekanaje wakatenda haki katika hili? Kwa nini tunasema kwamba tuwaondoe wakurugenzi kwenye daftari hili la kudumu la mpiga kura? Kwanza, daftari letu la kudumu lina marehemu ambao hawajawahi kuondolewa. Mchakato haujawahi kuanza upya. Marehemu waliondolewa lini? Maki sisi wananchi ndio mashahidi. Waliohama majimbo waliondolewa lini? Ni lini mtu anaenda kujiandikisha alipewa vigezo, kwa nini umekuja kujiandikisha? Mtu ana umri wa zaidi ya miaka 25 anakuja kujiandikisha. Lazima pawepo na mfumo ambao unaweza ukadhibiti mtu kuwa na kadi zaidi ya moja, mbili, tatu. Sasa kwa masilahi yao wakurugenzi, kwa sababu ni wateule wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana wamekuwa wakitengeneza kura feki. Hizi kura feki zinatokana na kuwa wana daftari la kudumu wanalimiliki wao, wanajua wanaorodha wapiga kura wangapi, wangapi wako hai, wangapi wako feki, yani hawako hai. Kwa hiyo sisi tulipendekeza kwamba tuwaondoe wakurugenzi wasio wasimamizi wa daftari, uandikishaji wa daftari la mpiga kura.
Lakini pia hatuwahitaji wakurugenzi, watendaji wa kata, wa vijiji waingie kwenye mchakato wa usimamizi wa uchaguzi, kwa sababu wote ni wateule wa serikali iliyoko madarakani. Na kama tunavyokumbuka, ndugu wananchi, rais ambaye hayupo madarakani hadi sasa, marehemu Magufuli, aliwahi kusema hivi, mkurugenzi atakayemtangaza mpinzani ajue ni nani atakayemlipa mshahara. Kwa hiyo wakurugenzi, watendaji wa kata, watendaji wa kijiji, walimu ambao ndio wasimamizi wa chaguzi zetu, hao wanafata maelekezo wanayopewa. Ndio maana limetokea wimbi kubwa la uporwaji wa kura, yaani tunaibiwa kura, tunatazama aliyeshinda si atakayetangazwa. Yote ni kwa sababu ya kumtukuza mteule wao. Sasa sisi tulisema hawa watu hatutaki wawe sehemu ya wasimamizi, lakini kilichofanyika, wanapojinasibu kwamba hawa Chadema wanataka chokochoko, wanaogopa uchaguzi, kwamba wamefanya reforms ya kumtoa mkurugenzi asiwe msimamizi wa uchaguzi, lakini wakuu wa idara wawe wasimamizi wa uchaguzi, wakuu wa idara wanaoenda kuripoti kwa mkurugenzi. Hivi mnatuonaje Watanzania? Kwamba hatuna akili au kwa sababu ya upole wetu na woga wetu? Akili tunazo. Idara zote ziko chini ya mkurugenzi. Kwa hiyo zinapoenda kuwajibika zinaripoti kwa mkurugenzi. Hata mkiliondoa jina mkurugenzi, mkurugenzi atapokea ripoti ya mchakato mizima na atatoa maelekezo ya michakato mizima ya uchaguzi. Hivyo basi ndiyo sababu kubwa ya sisi kuwakataa hao walimu, watendaji wa vijiji, wa mitaa, watendaji wa kata, wakurugenzi hao wasijuu wakuu wa idara, hatuwahitaji. Msitubadilishie majina kama mlivyobadilisha Tume ya Uchaguzi ya Taifa mkaongeza neno huru, wakati vilivyomo ndani bado ni vile vile vya zamani. Katika madai yetu tunaohitaji katika mfumo mzima wa uchaguzi, pia tunahitaji daftari la kudumu liandikishwe upya kama nilivyosema. Wengine hivi, mimi kwa umri wangu tangu nimeanza kupiga kura sijawahi kuona daftari ile tunabadilisha viparata. Ila nakumbuka miaka ya zamani tulishatoka kwenye kadi ile ambayo inaandikwa kwa mkono ikaja hii ya kidigitali. Lakini tangu tumepata kidigitali hawajawahi kubadilisha mfumo. Tunadai sisi Chadema daftari hilo lipigwe chini, tuwekewe mfumo mpya wa uandikishwaji ili tuweze kuwatenga waliofariki wasiwe sehemu ya wapiga kura, wasiongeze namba ya wapiga kura ambayo inaenda kuwapa advantage watawala kuweza kupika kura feki. Tunahitaji daftari hilo lirudiwe upya. Ndio madai yetu. Ndugu wa Tanzania, tunaposema no reforms no election, tunahitaji hayo mabadiliko nao yataja na mengine ambayo sitaweza kulingana na muda, kwa ajili ya kunusuru uchaguzi uwe huru na haki. Lakini pia sisi kama Chadema tulikuwa na madai yetu mengine. Vyama vya siasa viwe na haki ya kumiliki hili daftari la kudumu, yaani viwe na access ya kupata takwimu ya daftari la kudumu, tofauti na kipindi hiki. Kipindi hiki nyakati kama hizi, baada ya tarehe 27 pale wakishafanya uteuzi, ndiyo tume ya uchaguzi inachukua yale makablasha imeprinti, inapelekea vyama vya siasa kwamba hii ndio orodha. Who knows kwamba ile orodha iliyoletwa haijapikwa? Who knows kwamba hao waliomo wamo marehemu na waliohama? Na nani ana muda wa kwanza kuperuzi yale mapeji mengi mengi, maelfu kwa maelfu? Nani ana huo muda? Sisi tunahitaji, chama chetu kilisema vyama vyote vya siasa viwe vina access ile database ya wapiga kura, tuwe nayo nyakati zote. Kama kuna mabadiliko yanafanyika tunayaona, lakini leo hii hatujui. Ndio maana tunatangaziwa kwamba wapiga kura wako milioni 37. Hau, bahati nzuri mkurugenzi wa chama chetu upande wa uchaguzi Aliweza kuja Mheshimiwa Pambalu, aliweza kuja na mchanganuo mzuri. Wenye akili watawala walisikia, lakini kwa sababu mna uzito wa kusikiliza na kutii, hiyo ni kazi yenu. Alikuja na takwimu nzuri tu, alikuja na mchanganuo mzuri tu, mahesabu mazuri tu, kwamba hata kama tungekuwa hata wale marehemu hawajafa wamo wanapiga kura, hata waliohama bado wako maeneo yao hawajawahi kuhama. Yaani mimi Ashura bado nipo Kakonko wala sipo Dodoma, bado wapiga kura wasingezidi milioni 38 point, milioni 34 point. Hiyo zaidi ya milioni 3 mmeitoa wapi ili mkapike kura, mbali na ile ndani ya hawa watu waliokufa? Hatuko tayari kuingia kwa sababu tunahitaji kila kitu kiwe na uwazi na uhuru, bila kusahau usawa. Na katika baadhi ya madai nitakayoyaongelea, hili litakuwa la mwisho, yako mengi sana, muda ni mchache, na nahisi na wengine walishayaongea, mengine nayarudia tu. Kifutwe kipengele kinachompa mkurugenzi wa uchaguzi au tume kuhamisha kura kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hii ni moja ya kanuni ambazo mmeziweka juzi juzi kwamba mkurugenzi au tume ina uwezo wa kuamua, yani mawakala wa vyama vya siasa wako hapa wamekuja kusimamia kura za mgombea wao, lakini mkurugenzi anaweza kaamua ile jioni baada ya kufunga muda wa kupiga kura kuisha, akasema sasa mimi niko hapa Nzuguni, lakini kura naenda kuzihesabia Nala. Anayo hayo mamlaka, yani katiba, yani hiyo kanuni imemruhusu, yani hiyo sheria imemruhusu hivyo kwamba yeye ana uwezo wa kuhamisha. Na hichi kitu, ndugu wananchi, mimi binafsi nilikuwa wakala mwaka 2024, nimekishuhudia jimboni kwangu Kakonko Kigoma, mawakala wetu wakibaki kama digidigi. Linakuja gari la polisi, nimeshuhudia kwa macho yangu, gari la polisi linakuja na mkurugenzi au mtendaji wa kata anasema kwamba tunaenda kuhesabia kwenye kituo cha majumuisho. Yaani badala ule utaratibu kila kituo kihesabu kura, halafu zile kura zinazopatikana ndo akakompaili kwenye kikundi kwenye kituo cha mwisho cha majumuisho, anataka tukazihesabie kura kule. Unajua nini nilishuhudia ndugu wananchi? Pale Kakonko, kijiji cha Kewe, nilishuhudia msimamizi na gari la mkurugenzi likibeba maboksi chini ya ulinzi wa mapolisi na kukimbizwa kwenda kwenye kituo cha majumuisho. Wa mawakala tulitembea kwa mguu kukimbizana na gari kijiji kingine, nani, kwenye mtaa mwingine kwenda kujumuisha. Nani anajua mwa katikati kulikuwa kuna nini? Nani anajua ndani ya lile gari kulikuwa kuna maboksi gani? Nani anajua huko anakoenda yule msimamizi anafika saa ngapi? Kwa mfano natolea kura za mbunge na za rais zinajumuishwa kwenye ofisi ya halmashauri. Tunajua kabisa jiografia ya majimbo yetu ikoje. Wakala iwapo atabaki nyuma hajajumuisha zile kura zikatolewa kata A kupelekwa halmashauri ya wilaya, nani atakimbizana na gari? Maana yake ni nini? Ni mazingira. Hii kanuni imewekwa kwa ajili ya kuiba kura. Sasa sisi tunasema hicho kipengele kifutwe. Kifutwe, kura zihesabiwe kwenye kituo husika walipopigia kura. Hizo ni baadhi ya mapendekezo au madai ambayo Chadema iliweza kuwasilisha kwa serikali ili iweze kutazama ni namna gani tunapata chaguzi zilizo huru. Lakini ndugu wa Tanzania, kwa nini tunadai reforms? Mbali na haya madai yetu kwamba tunayadai, tukikosa kwani tunakosa nini? Yaani tukiyakosa hayo madai yetu au tukizikosa reforms, nini madhara? Nini madhara? Madai yetu ya mifumo kama nilivyoainisha hapo juu ndio inaweza kuzaa haki, uhuru na maendeleo ya haki, maendeleo ya watu. Sisi Chadema tunaamini haki za watu zizingatiwe, uhuru wa watu upatikane, uhuru wa watu kujieleza, Uhuru wa watu kuhoji, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa mpiga kura amtangaziwe yule aliyemchagua, aliyeshinda ndo atangazwe. Huo ndo uhuru tunaoutaka, lakini tunahitaji maendeleo ya watu. Zipo changamoto nyingi nitakuja kuzitaja hapa chini zinazotukabili ambazo zinahitaji reforms, tupate viongozi ambao ni wawakilishi wa wananchi na sio watetezi wa serikali. Sisi Chadema tunaamini ya kwamba zikiwepo reforms zitaweza kutetea viongozi ambao ni wawakilishi wa wananchi na wala sio watetezi wa serikali. Kwa miaka mingi sana tumekuwa na wabunge na madiwani watokanao na Chama cha Mapinduzi ambao wamekuwa ni wapiga makofi kwenye mabaraza yao na kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wametoka katika msingi kwamba diwani au mbunge ni mwakilishi wa mwananchi, mwananchi ni bosi wa mbunge na ni bosi wa diwani, lakini sisi tumekuwa watwana na wamekuwa mabwana. Reforms ndio zitatuletea viongozi wenye maadili, wenye hofu ya Mungu, waliochaguliwa na nyie, watakao kuja kuwajibika kwa ajili yenu. Naongea na watawala. Mheshimiwa Rais, wewe ni kiongozi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye mwanzilishi wenu au mwasisi wa Chama cha Mapinduzi ni Julius marehemu hayati Julius Kambarage Nyerere, ambaye alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Watu tunao, japokuwa ndo mnawateka na kuwaua. Inahitaji ardhi. Ardhi tunayo iliyobeba rutuba, iliyobeba madini ya aina mbalimbali ambayo hayapo hata kwenye maeneo mengine. Lakini utawala wa Chama cha Mapinduzi wa miaka 64 sasa mmeshindwa kutumia ardhi yetu iliyobeba madini kuweza kuleta maendeleo kwa watu. Tumeambiwa na Mwalimu Nyerere kwamba siasa safi. Siasa safi gani ambayo inakandamiza demokrasia ya vyama vingine vya siasa? Mheshimiwa Mama Samia, wewe ni rais wa kwanza mwanamke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matumaini ya Watanzania mengi yalikuwa ni kwamba utakuwa tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka kitu cha huruma ndani ya mwanamke. Tulitarajia kwamba 4Rs ulizozitaja wewe wakati unaapishwa ungeweza kuzisimamia. Hatuelewi washauri wako ni wa chama au ni washauri wa serikali ambao wamekupotosha kutoka katika kufanya siasa safi, na wewe umekuwa mwendelezo wa siasa chafu zinazoua watu. Tumepoteza vijana wengi. Chadema tunapiga kelele kwa sababu vijana wetu wengi ni vijana wengi, asilimia kubwa wamepotea kwa kutumia haki yao ya msingi ya kuongea, ya kukosoa, ya kuhitaji haki zao zitendeke. Tuko nao duniani, wengine hatujui hata miili yao kama ipo. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwanamke mwenzio. Mimi ni katibu wa kanda ya kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Pasipo kujali itikadi za vyama vyetu, nilipaswa niige mfano mwema kutoka kwako kama mwanzilishi wa wanawake kuwa rais. Wewe ni mama, hukupaswa kuteteleshwa, ungesimama katika nafasi yako ya umama. Wapo vijana watoto wa wanawake wenzio hawapo, wako waume wa wanawake wenzio hawapo, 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 hawajulikani, hawajulikani wako wapi, hawajulikani wako wapi. Msiba huu umekuwa ni wa muda mrefu. Serikali mmekaa kimya, hamwezi kukosoa, hamwezi kusema. Watu wengine wanakamatwa na polisi, jeshi la polisi. Rais umekaa kimya, tuseme nini? Kama umekaa kimya, tuseme nini wakati wewe ndio kiongozi mkuu wa hii nchi? Chadema tumepiga kelele, tumepoteza watu wetu, tumepoteza viongozi wetu, hakuna mmoja serikali ulitoka ukasema kwamba huyu hapa tumempata, iwe ni mwili ulio hai au akiwa mzima, hatujawahi kuona. Umetudisappoint wanawake, umetudisappoint wanawake, sababu Mungu ameweka kitu cha pekee ndani ya mwanamke. Ndugu wananchi, Reforms zitaleta viongozi wenye kusimamia misingi ya utawala bora ambayo ni uwazi, uwajibikaji, utawala wa sheria, ushirikishwaji na kukataa rushwa. Hatuwezi kuwa na viongozi wanaokataa rushwa wakati chanzo cha wao kuwa viongozi wametokana na rushwa. Tumeona mchakato wa chama chaguzi huu unaenda kuruhusu ni kwamba viongozi wengi wagombea ambao wametokana na chama chako wanaenda kushinda, hawana mshindani. Ni chama gani kinaenda kushindana na wewe, Chama cha Mapinduzi? Vyama ambavyo vingine viko chini ya udhamini wako wewe rais, viko chini ya udhamini wa serikali, wanaenda kushinda nini? Maana yake wanaenda kushinda ni CCM ambao tumeona minyukano ya kimabaguzi huu unaenda kuruhusu ni kwamba viongozi wengi wagombea ambao wametokana na chama chako wanaenda kushinda, hawana mshindani. Ni chama gani kinaenda kushindana na wewe, Chama cha Mapinduzi? Vyama ambavyo vingine viko chini ya udhamini wako wewe rais, viko chini ya udhamini wa serikali, wanaenda kushinda nini? Maana yake wanaenda kushinda ni CCM ambao tumeona minyukano ya kimabavu kwenye majimbo yao. Mwenye nguvu ndiye aliyeshinda, mwenye pesa ndiye aliyeshinda. Maana yake hawa wametoka kwenye Chama cha Mapinduzi wakiwa wamejeruhi chama chao, wanakuja kulijeruhi taifa. Tunaenda kupata viongozi ambao wametokana na rushwa, ambao kazi yao kubwa itakuwa ni kusujudu serikali iliyoko madarakani, wakati kazi ya wakilishi ni kuisaidia au kuishauri serikali na kuikosoa serikali. Tumekosa hiyo radha kwa ndani ya miaka 5 ambayo tunaenda kuimaliza. Hatuna wabunge wameenda kukosoa serikali yako, hatuna wabunge ambao wameenda kushauri. Tuna wabunge ambao wanaenda kupigia makofi, kupigia makofi serikali. Mheshimiwa Rais, hauwezi wewe, huna mikono ya kushika kila mahali, wewe sio Mungu. Wewe ni rais, lakini ni mwanadamu ambao tulihitaji watu ambao tunawaweka kama wakishi wakusaidie kutatua changamoto. Lakini sisi Chadema tunaamini ya kwamba iwapo tutakuwa na reforms tukaingia kwenye uchaguzi, chama chochote atakayepata kura nyingi atakuwa ndo chaguo la Watanzania, manake akitangazwa anakuwa ndo chaguo la Watanzania. Hivyo basi kura pia za wananchi ziheshimiwe. Sisi tunajua reforms zikipatikana kura zitaheshimiwa, kwamba mwananchi awe mpiga kura, kura ile uliyoipiga itahesabika na matunda yake utayaona. Hiyo ni sehemu ya vitu ambavyo sisi tumekuwa tukihitaji. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa muda wa miaka 4 hii ambayo umekuwepo madarakani, umeshindwa kuja na suluhu ya tatizo la ajira kwa vijana. Vijana wengi hawana ajira, waliosoma na ambao hawakusoma. Magraduate hawana ajira. Wapo wamejiwekeza, wengine wameweza kupata neema ya kuwa mamachinga, wengine wamekuwa wanaitwa mawinga. Hawa wote ni katika kutafuta riziki. Asiyekuwa na mtaji wa kuwa machinga kwamba atanunua vitu atembeze au aweke mahali, amekuwa ni mtu ambaye anatumia picha mitandao ya kijamii kuweza kuuza bidhaa za tajiri ili apate commission. Naongea na Watanzania pia. Hili swala limeumiza vijana wengi sana. Badala ya kuwa na serikali au viongozi wanaokuja na marobaini wa swala zima la ajira, wamekuwa ni viongozi ambao wanawavizia. Sasa nawashangaa vijana wengi mnaosema tutatiki, tutatiki. Nitarajia atakayesema tutatiki awe ni mtoto wa waziri, ila sio wa mwananchi wa kawaida kama mimi hapa. Hivyo basi reforms zikipatikana, tukawa na uongozi ambao ni chaguo la Watanzania, tunaamini vyama vingi vitakuwa na wawakilishi ikiwemo Chadema, ambao Chadema tunaamini msingi wa maendeleo mojawapo ni kuwa na ajira kwa watu wake. Kuna ubovu wa huduma za kijamii. Hii ni changamoto. Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikisikia wasaidizi wako wakisema rais ameupiga mwingi.
Nimekuwa nikisikia wakisema rais amejenga zahanati nyingi. Takwimu inaonyesha tunazo zahanati nyingi ambazo umejaribu kujenga hazina hata wahudumu wa afya, hazina dawa za kutosha. Lakini pia tunazo hizo ambazo zina wahudumu na zina dawa, lakini hizo dawa ni kwa wenye pesa. Hauna hela hautaweza kupokea nini, hautaweza kupata matibabu. Wananchi wenzangu, maskini wenzangu, mmebaki kwenye sehemu gani? Unapoenda kumlaza mgonjwa wako, kama hauna pesa kesho au hauna bima ya afya, hautapata matibabu. Tunahitaji viongozi ambao wataweza kutuboreshea huduma ya afya ili iweze kutolewa stahiki na mgonjwa mwenyewe na hali yetu ya kiuchumi tulionayo. Lakini pia kuna kitu ambacho nakiongelea kwamba kuna kodi holela au ushuru au malipo yasiyojulikana. Hivi jamani, juzi nimeona wananchi wa Arusha wakilalamika kwamba wameenda mochwari kumchukua ndugu yao, wanalipishwa hadi ushuru kuingia chooni. Yaani kuingia msalani atoe pesa shilingi 200. Taifa limeshindwa kutafuta vyanzo vingine vya kukusanya kodi. Hata mtu ambaye ameenda kumuuguza mgonjwa wake anahitaji kuingia chooni kwa kulipia. Tumefikia hapa Tanzania. Mawinga mmewaumiza, mmewapa condition zao TRA. Machinga mmewaumiza, wengine mmewapeka maporini wakamuuzie, sio wakauzie miti huko porini. Lakini pia mnawachaji kodi bila kujali hao vijana wamepewa mikopo wengine ili waweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Miili ya ndugu zetu imekuwa ikitelekezwa mochwari kwa kukosa kushindwa kulipia nini? Tunashindwa kulipia matibabu ambayo walipewa. Tumefikia hapo. Miaka ya nyuma, si tukiwa wadogo, hospitali zote za serikali kulikuwa kuna chakula, kulikuwa kuna kupewa dawa, lakini jinsi tunavyozidi kusema maendeleo yanakuwa, ndivyo shida zinavyozidi kuwa nyingi. Maana yake ni nini? Kila siku tunapata uongozi ambao haujali wananchi bali unakandamiza. Lakini pia reforms hizi zingeimarisha demokrasia. Tunaposema demokrasia ni nini? Kuwepo uhuru, yani hiyo michakato ya watu kugombea, watu kupiga kura iwe huru, lakini vyama vya siasa viwe huru pia kufanya shughuli zake. Mfano mzuri chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo. Tunapitia kipindi kigumu ambacho dola imetuzunguka. Tumebanwa kila kona. Demokrasia haipo ndani ya chama chetu. Msajili ametubana, mahakama zimetubana, mapolisi wasituone tumevaa sare zetu kama hivi. Yaani kila sehemu tumebanwa. Serikali mna entertain watu wanatengeneza kesi, imradi tu sisi tutoke katika ulingo wa kisiasa. Demokrasia iko wapi? Tunahitaji viongozi ambao watakumbuka mikataba walioisaini ya ndani ya nchi na ya kimataifa. Swala la vyama vya siasa kuwepo kwenye nchi zinazoendelea sio takwa la serikali ya Chama cha Mapinduzi, ilikuwa ni maazimio ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tunahitaji demokrasia. Tunahitaji demokrasia. Na katika hili la demokrasia, Mheshimiwa Rais, hautakuwa na amani hata ungebaki wewe na CCM yako. Na kusema rais kwa sababu wewe ndo mama yetu, yani ndio mtawala mkubwa, ndio nafasi kubwa ya mwisho. Kwa niaba ya wadogo zako ni kwamba hata mngebaki Chama cha Mapinduzi hamwezi kuwa na amani. Lazima demokrasia iwepo, lazima upate challenges. Challenges lazima uzikubali ili tuweze kupata maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, msimamo wa chama chetu kanda ya kati tunasema kwamba lengo la chama chetu ni kuchukua dola. Dhana ambayo inaletwa kwenu nyie wananchi ya upotoshwaji kwamba sisi tumesusa, si kweli. Hatujasusa uchaguzi. Hatujasusa uchaguzi. Tunahitaji hayo madai tuliyoyatamka. Mheshimiwa Rais, tunahitaji kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo iondolewe. Kuna kipindi wakati anaugua huko Ubelgiji nilikusikia ukisema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ni mdogo wako. Sasa nakuomba Mheshimiwa Rais, Tundu Lissu ni nguvu kazi ya taifa hili, ni kiongozi wa chama cha watu, ni kiongozi, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Anakabiliwa na Kosa ambalo hukumu yake ni kunyongwa. Sasa kama ni mdogo wako, jua unaenda kumpoteza. Na kwa sababu katiba ya nchi hii imekupa mamlaka, ndio maana huwa una mamlaka hata ya kutoa nini? Kutoa msamaha. Sasa hatuhitaji msamaha kwa sababu Tundu Lissu sio muhaini. Tunahitaji uweze kuiondoa hii kesi mahakamani. Unayo nguvu, unayo mamlaka na sababu zipo. Usiruhusu mdogo wako anyongwe. Yule ni baba ana watoto, yule ni mme ana mke, lakini anaongoza chama cha Watanzania, lakini ni kimbilio pia. Ndio alikuwa tunapaswa awe mgombea wetu wa urais, lakini sasa hivi yuko nyuma ya ukuta. Chadema tunahitaji reforms na ushiriki wa kipekee ambao utaweza kuleta uhalali wa uchaguzi mwaka huu. Mheshimiwa Rais, hata iwapo utaona kwamba tunayoyaongea hayana maana, uchaguzi wa mwaka huu hautakuwa na uhalali. Na kuhakikishia, kama ulivyoona kishindo cha Mkoma hapa Dodoma tarehe 8 mwezi Juni, wananchi walivyotuunga mkono, hata huko chini tuna ushahidi wanatuunga mkono. Uchaguzi hautafanyika kwa maana kwamba hautaona watu watakaokuja kupiga kura. Otherwise, mjijazilizie kura, muongeze kura, mjitangaze, lakini hamtakuwa na uhalali wa kutuongoza. Hamtakuwa na uhalali wa kutuongoza. Kwa hiyo tunakuomba, haujachelewa. Tunaomba chonde chonde, wewe ni mama. Najua sio kwamba mabaya yote yanatendwa na wewe. Una wasaidizi, lakini kwa sababu wasaidizi ni wa kwako, lawama huna budi kuzibeba. Tunaomba kaa chini, fikiria. Usizuie demokrasia kwa kukiminya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia usiruhusu Tundu Lissu anyongwe. Pia tunaomba kesi zote za mchongo, wakiwemo mwenyekiti, katibu na mwenezi wa jimbo la Dodoma mjini na majimbo mengine, waachiwe huru. Hakuna kesi pale. Hakuna kesi. Yaani mnatuaminisha kwamba nyie mmefikia hatua ya kutuchagulia namna gani ya kushangilia. Tarehe 8 ile Dodoma watu walikuwa na furaha, ukombozi umeingia Dodoma. Nyie mnataka watu tuchague namna gani ya kufurahi, kwamba tunaleta uchochezi, tunaleta fujo. Hakuna fujo, hakuna kilichoharibiwa. Hata mashahidi ambao wamewekwa kwenye hiyo kesi hawatakuja kuthibitisha tuliharibu nini. Na ni kweli watu walikuwa very excited, wangetaka kufanya lolote wangefanya, lakini sisi Chadema ndo tunaolinda amani ya taifa hili kama chama cha siasa. CCM hamko hivyo. Hivyo basi, Watanzania wenzangu, naomba tukatae uhuni. Uchaguzi unaoendelea kuanzia madiwani, wabunge na rais, hivi vyama vingine ni uhuni mtupu. Uhuni mtupu. Na mtakuja mmeithibitishe hiyo siku zijazo. Tukatae ukandamizwaji unaofanywa na chama tawala. Tukatae uporoaji wa haki. Tusimame kuipigania haki. No reforms, no election. Ni haki yetu kuidai hadi tarehe 29 mwezi Oktoba. Niwahakikishie utawala wa Tanzania wanaotunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya kati na maeneo mengine, tunasema aluta continua. Tutapigana hadi tarehe 29 kuhakikisha kwamba tunapata reforms, ama sivyo uchaguzi uahirishwe ili tuweze kuingia kwenye mtanange. Yoyote yule anayejiona ni bingwa ni yule anayeshindana na mabingwa wenzie. Chama gani hapo kinaweza kashindana na nyie? Ni Chadema. Mungu ibariki kanda ya kati. Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania. Nashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu. Asante.